Dodoma, moyo wa Tanzania, sehemu ambapo matumaini ya vijana wengi yanaimarika na viongozi wa taifa. Tarehe 7 na tarehe 8 Agosti 2023, kuta hizi zilijaa sauti za mabadiliko. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, alitoa ujumbe wa matumaini na mwongozo wa vitendo.
Matamanio ya vijana wetu, your expectations and dreams, kwa ajili ya maisha yenu, lakini kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Nilitamani nisikie mwenyewe changamoto zenu, lakini pia ubunifu wenu katika kuzitatua. Duniani kote vijana wamekuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa mataifa yao, maana ndiyo nguvu kazi na chachu ya mageuzi makubwa. Na hapa Tanzania inakadiriwa kuwa tuna vijana milioni 21.6, ambapo mkoa wa Dodoma unakadiriwa kuwa na vijana milioni 179,968, ambayo ni asilimia 35 ya watu wote wa Dodoma. Sasa kwa kutambua mchango mkubwa wa vijana katika ujenzi wa taifa, serikali ya awamu ya kwanza ilifanya uamuzi wa kijasiri wa kuanzisha Jeshi la Kujenga Taifa JKT ili kuweza kuandaa vijana kutekeleza wajibu wao muhimu wa kulijenga taifa. Na kwa kupitia mafunzo ya JKT vijana waliandaliwa kuwa wakakamavu, wazalendo, wenye kuipenda nchi yao na walio tayari wakati wote kuilinda na kuitetea.
Kuanzia mwanzo wa biashara hadi changamoto za ajira, mkutano ulilenga kuwawezesha vijana wa Tanzania kwa siku zijazo zenye mafanikio.
Mwaka wangu wa 8 nakula pension. I'm a pensioner. Kwa hiyo natamani urithi wa kesho waishi maisha mazuri zaidi wakiwa vijana, wapewe pension hata wazee ambao hawakuwa kwenye ajira, watibiwe vizuri. Hakuna gharama kubwa ya uzee kama tiba.
Maendeleo yote ambayo tunayaona leo, kuna watu walikuwa na umri kama wa kwetu vijana hapa na wakafanya kazi wakatufikisha mahali fulani. Kwa maana hiyo ni jukumu la kila kijana, anatakiwa afuate misingi ambayo iliwapeleka watu fulani kufika mafanikio ya aina fulani.
Ahadi ya serikali na wito kwa mamlaka za mitaa.
Nataka sasa ninapomaliza hotuba yangu nitoe mambo muhimu ya msisitizo kwenye hili ili tuone yakitokea. Moja, Ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais alilotoa hapa wakati wa ufunguzi wa kongamano hili la vijana la mkoa wa Dodoma la kuwataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waandae makongamano ya vijana kama hili la Dodoma. Sambamba na hilo, nasisitiza kila mkoa uandae mpango mahususi wa kuhamasisha vijana kufanya shughuli zenye staha.
Takriban vijana 3,500, mkoa mmoja, ndoto nyingi.
Wingi na umuhimu wa kundi hili kwa mkoa wetu wa Dodoma ndiyo iliyopelekea kuona sababu ya kufanya kongamano la kuwakutanisha vijana hawa zaidi ya 3500 kutoka maeneo yote ya mkoa wa Dodoma na wilaya zake na sekta zote.
Kutoka mkutanoni hadi duniani, hivi ndivyo vijana wa Dodoma walivyobadilisha jamii.
Vijana wengi ambao wamefika hapa, karibu vijana 3500. Mimi nimekuwa ni msemaji katika kongamano hili kuwa inspire vijana na kuwaambia kwamba vijana wanaweza na wanaweza kufanya vizuri kabisa kuanzia ngazi ya chini mpaka wakaja kuwa mabilionea.
Mimi ni mfano mmoja wa kuigwa. Nilianza kuuza mitumba, lakini leo ni CEO wa Group of Company na ninaendesha kampuni kubwa ya ujenzi ambayo inaitwa Ibra Contractors Limited ambayo iko Class 1. Lakini pia ni principal wa chuo cha East Africa College of Business.
Siyo sifa tu, bali pia maoni yenye tija.
Na kwa kuwa nyie mnajua mazingira yenu yalivyo, anzeni kuorodhesha fursa zilizopo kwenye wilaya yenu ili wajasiriamali au vijana wa eneo hilo waweze kushiriki kwenye eneo hilo. Nazungumza haya kwa sababu vijana wanahitaji kujua haya yote yanapatikana wapi. Lakini vijana kwenye eneo hili hili ni muhimu sana kazingatia mambo muhimu yatakayowafanya nyie kuwa endelevu. Tunajua tuna mambo mtambuka ambayo tunataka tuelimishe zaidi kwenye eneo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tumieni vikao hivyo. Wakurugenzi, tumieni vikao hivyo kuwajulisha masuala mtambuka ambayo kwao ni muhimu wakayazingatia. Kuachana na matumizi ya dawa za kulevya ambazo zitaondoa kwenye mwelekeo. Kuachana na matukio yatakayoweza kuletea maambukizi ya ukimwi ambayo yatawapoteza kwenye mwelekeo.
Kwa mikutano kama hii, siku zijazo zinaahidi nini?
Kwa jina anaitwa Maria Mapunda, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni inaitwa Malmap Fashion Design, kampuni ambayo inajihusisha zaidi na kushona na kudesign nguo za aina mbalimbali kama suti, kama the way ambavyo nimevaa mimi. Ni kijana ambaye nimeamua kujiajiri katika tasnia hiyo. Lakini sambamba na hayo, lakini mimi ni kamishna wa makongamano pamoja na midaharo TAHLISO, ambao ni taasisi inayojishughulisha na vyuo vikuu vyote Tanzania. Baada ya kusikia kuna kongamano kubwa kama hili hapa mkoani Dodoma, niliona ni busara mimi pia niweze kushiriki, kwa sababu moja ya kwamba naendelea kujifunza namna ya uandaaji wa makongamano, lakini pia ni fursa mbalimbali ambazo tumepatiwa vijana kuweza kujifunza. Ukiangalia leo kuna wataalamu wengi sana ambao wamewekwa hapa kwa ajili ya kutupatia ujuzi na maarifa ambayo yanaweza kawa ni chachu ya sisi kuendelea kupiga hatua.
Kwa majina ninaitwa Moses Ngoo. Kwa neema ya Mungu ni katibu wa vijana KKKT Diocese ya Dodoma. Tumekuja hapa kama vijana kuweza kushiriki kwenye hili kongamano ambalo limeandaliwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, na sisi kama vijana wa Dodoma tumeona tuchangamkie fursa sawa sawa na jinsi ambavyo kauli mbiu ambayo ipo kwenye kongamano letu, kuchangamkia fursa.
Kwa majina anaitwa Goodluck Julius, natokea kikundi cha Faru Product Leather. Sisi tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za ngozi kama vile viatu, mikanda, waleti, mabegi na kadhalika. Nashukuru kwa kualikwa kwenye kongamano hili kwa sababu hiyo pia ni fursa mojawapo ya kujitangaza. Mimi ningeiomba serikali itusaidie. Kuna taasisi mbalimbali za kiserikali zinakuwa zina uhitaji wa bidhaa kama hizi. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakatusaidia wakatupa tenda, mambo yakaenda vizuri.
Mikakati kama hii si ya pekee, ni matokeo na juhudi za pamoja. Mkutano wa Vijana Dodoma 2023 kama mwanga wa matumaini, ishara ya imani ya Tanzania kwa kizazi chake cha vijana. Safari imeanza.